Niko hapa kwa ajili ya kundi letu maalumu ambalo tumekusanyana hapa. Sisi ni watu ambao tumekuwa tukionekana mmoja mmoja. Yaani hata tamthilia hazijawahi kukutanisha watatu ama wanne. Tunakutana mmoja mmoja ama wawili. Lakini kiuhalisia sisi tuko wengi. Tuko wengi na ndio maana tulipoamua kukusanyana hivi kila mtu alikuwa anajiuliza. Nikimpigia ndugu yangu hapa namuuliza, vipi wewe hujanufaika na mikopo ya mama? Anasema nimenufaika. Naambia kuna haja ya kujitokeza sasa ili Tanzania wajue kwamba sisi pia tupo na tuna nguvu yetu pia, tukikutana tukafanya jambo ambalo tunaweza. Kwa mfano tunaweza tukaandaa tamthilia kwa mfano ya pamoja ambayo pia hakuna idea ambayo imewahi kufanyika. Lakini pia tunamshukuru sana mama kwa sababu sisi serikalini tuko kwenye vitengo vya watu maalumu. Watu maalumu kwa maana kuna vitu vingi hatuwezi kufikia. Especially kufungua mlango, kufanya nini. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo tukienda tunapewa kipaumbele, sio tu kwa sababu ya umaarufu, hapana, kwa sababu ya vimo vyetu. Ni kweli tuko timamu, lakini kuna vitu vingine hatuwezi kufanya, lazima tusaidiwe. Kwa hiyo ndio maana serikali yetu imetuweka kwenye watu maalum. Kwa kweli hiyo imetutia moyo sana sana sana, kwa sababu watu wengi tumezoea tu mnakutana wanawadhiaki wanafanya nini, lakini mama yeye ni mlezi. Mama ni mama kama ilivyo siku zote. Amegundua kwamba kumbe kuna haja ya hawa watu kuwawekea kitu maalumu ili wasio wanahangaika aidha kupanga foleni ama nini. Nadhani hapo baadaye hata ATM za kufikia sisi kimo chetu zitafika. Tuko sisi hapa, mimi kwa hao wote naonekana kama ndo mfupi zaidi, lakini yuko mfupi zaidi yangu na tutamuona siku moja, kwa sababu sisi bado tuko kama 20 hivi. Yaani sisi tumekuja wawakilishi tu. Kwa hiyo siku moja mtaona mfupi zaidi yangu na wapo. Ilikuwa ni sisi kukutana, kuonana kwanza, tuunganike kama mnavyotuona. Kwa uchache tumekuja, lakini mtatuona wengi, ndio maana niliwaelezea. Kwa hiyo ilikuwa lengo kwanza tuonane, tuje tumshukuru mama kwa sababu ya kutupa sisi nafasi maalumu. Mikopo tumepata bila foleni, bila kusumbuliwa, bila kuambiwa leteni cheki. Yaani tumejiandikisha, wametujua, tuko kwenye kundi maalumu, tumepata hilo. Kwanza tunamshukuru kwa sababu kila mmoja ameweza kuendesha maisha yake, mimi na biashara na wenzangu hivyo kadhalika. Kwa hivyo kitu ambacho kinachofuata ni tamthilia ambayo sisi tutaiandaa tamthilia kwa ajili ya kuwapa burudani. Nadhani hata nyinyi hapa mnajua kwamba hakuna movie ambayo imewahi kutukutanisha zaidi ya watatu hapa au wanne. Na hata tukikutana ni vipande tofauti. Huyu alicheza kule, huyu anakuja kucheza kule. Kwa hiyo hakuna, hamlijui gubu letu watu wafupi bado, hamjalijua. Kwa hiyo tunataka tulete kitu pia ambacho kitakuwa ni burudani. Sasa hapo mama atahusikaje? Hapo tutaangalia yeye kwa sababu yeye ni rais, sio msanii. Angekuwa ni msanii tungesema tutamchezesha yeye labda bibi au mama au shangazi. Lakini yeye ni rais wa nchi. Sisi tumekuja kwa ajili ya kushukuru kwamba ametuona na ametuweka, yani ina maana katuthamini. Ni kitu ambacho tulizoea kila akikuona wewe mbilikimo nini bwana, lakini mama amesema sisi ni watu maalum. Elewa, sio mbilikimo, ni watu maalum.
Yaani mama katuona. Nyesi mnatupita tu, mnatupita. Mama akasema hawa watu maalum.
Sasa hivi mkitembea mwe mnaangalia chini, tupo kwa chini.
Mkiwa mnatembea mnaangalia chini.
Sio mnaangaliaga tu hivi, tuko chini.
Juu, mnaangalia chini.
Serikali nchi inatutambua.
Inatutambua. Sawa kabisa. Na yote haya sisi tunayafanya chini ya Kajenjere Trading Company Limited.
Limited.
Huyu ndio mdhamini wetu mkubwa nchi nzima. Hapa tumekuja wachache kuwawakilisha wenzetu kwa sababu tukija hapa hata eneo halitoshi. Labda sijui vile viwanja vya Mkapa Stadium viwe kama vitano. Tuko wengi wafupi jamani, tumejazana.
Yaani hata hao maarufu ambao wanajua ambao kidogo kidogo.
Achana na maarufu. Yaani sio kwamba tunakusanyana maarufu tu. Mfupi yoyote unajijua uko popote, sisi tuko pamoja. Na ni nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Ni nchi nzima na tuna nguvu kweli kweli. Na unajua watu wafupi wanavyojua kujielezea. Unajua watu wafupi. Hey, we. Sio mchezo.
Hatunaga dogo.
Hatuna kadogo. Sasa wafupi tumekusanyana, tunampigania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Acha mchezo kabisa.
Ah, kabisa.
Acha mchezo.
Mama Samia,
Mitano
Mitano
Mama
tena.
tena.
Samia.
Mitano tena.
Mitano tena. Bisha maswali. Jamani, kuna dhana imejengeka huko mtaani. Na hii nawaambia wafupi wenzetu, maana hili linatuhusu sisi watu wafupi.
Wengi wao wanaogopa kupiga kura. Na wanaogopa kupiga kura kwa sababu kutokana na kimo mtu alichonacho na muonekano ule wa kitoto, mtu ana hofu ataanza kuulizwa, wewe mtoto unapiga kura wewe? Wewe unapiga kura, inakuwaje unapiga kura wakati ni mtoto? Kwa hiyo pia sisi kujikusanya hivi ni kuwahamasisha wafupi wenzetu ambao wao wana hofu ya kupiga kura kwamba wataanza kuulizwa umri wao, wataanza kuulizwa maswali mengi. Tuwaambie kwa uongozi wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna hayo mama. Uhuru wa kupiga kura upo, kikubwa ni umri tu Na kitambulisho.
na kitambulisho.
Kwa hivyo wafupi wenzetu mnaojichimbia huko ndani kwa kuhofia na kuogopa, hata sisi kuna wakati tulikuwa tunahofia mpaka tulivyokuja kujitambua kumbe kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini awe na kitambulisho. Kwa hivyo kuna wafupi wako mtaani huko wanajifungia ndani kipindi cha kupiga kura. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaeleza na kuhamasisha wenzetu kwamba acheni kujifungia ndani, acheni kujichimbia huko mlipo, tokeni, nendeni mkapige kura, mkampigie mama yetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunataka Rais Samia ashinde kwa kishindo. Tunataka ashinde kwa asilimia 99.9. Hiyo moja tuachie wengine. Hiyo moja tunawachia wengine. Lakini tunataka awamu hii ushindi kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asilimia 99.9. Na sisi tupo hapa tutapambana kuhakikisha anashinda kwa kishindo kikubwa.
Karibisha. Kama ana maswali.
Kimaro, malizi, ongea kidogo.
Kama ana maswali.
Basi tunawakaribisha kama mna maswali. Tunaruhusu maswali 10.